Ni kutoka Amani Stadium, uwanja wa mpya huu ambao umeweza kufanyiwa marekebisho na kama unavyoutazama hupo katika muonekano mzuri kwelikweli. Mashabiki wameweza kutimitika katika viunga hivi na wameweza kujaa ndani ya uwanja huu wa Amani, na leo ni siku ya mchezo wa kirafiki ambapo unaenda kuchezwa hapo majira ya saa 2 usiku dakika 15 ndizo zitakuwa dakika ama masaa mahususi kabisa kwenda kuziona timu za taifa ya Tanzania bara na Tanzania visiwani, Zanzibar Heroes kule ni Kilimanjaro Stars. Na kocha wa timu zote mbili jana waliweza kuzungumza na waandishi wa habari na kuambia kwa maana kwamba wako tayari na wapo vizuri kwenda kuonesha kile ambacho wao walichoweza kukifanya katika viwanja vya mazoezi. Kutoka hapa Amani Stadium, mashabiki wameweza kutimitika na kujaa kwelikweli, huku akisubiri dakika 45 za kipindi cha kwanza mchezo wa kirafiki, na utakuwa ni mchezo mahususi kwa ajili ya ufunguzi wa uwanja huu wa Amani. Nani ambaye atakayeiandika historia ya uwanja huu ulioweza kufanyiwa marekebisho na kuwa imara zaidi? Lakini kitu kikubwa sana ambacho kinachozungumzwa maeneo haya ya uwanja huu ni kuwepo kwa Kibu Denis Prosper kuonekana kwa ubora wake, na kitu ambacho kilichoweza kutoa taharuki kubwa kwelikweli maeneo haya ni kutokana na ile shangwe ya Kibu Denis kuingia katika uwanja huu. Mashabiki ni wengi wameweza kuinuka na kumshangilia Kibu Denis kutokana na ubora, kutokana na uimara wa timu ya taifa ya Tanzania na kuonekana kufanya vizuri kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia mtu ambaye ameweza kushangiliwa kwa shangwe kubwa ni golikipa Tanzania One Aishi Salum Manula, naye pia alipata bahati ya kushangiliwa vizuri kweli kweli. Lakini pia mtu mwingine ambaye aliweza kushangiliwa ni Faisal Salum Toto. Huyu pia ni mtu wa visiwani, kwa maana kwamba ni Mzanzibar. Kwa huenda ikawa hiyo pia imepeleka kwa sababu ya kuweza kushangiliwa kwa shangwe lililokuwa bora zaidi. Hii ni Ink Media, tumeweka kambi hapa visiwani Zanzibar kwa ajili ya kukusogezea matukio yote ambayo yanayoendelea kwa hivi sasa na yanayotokea kwa hivi sasa kuelekea katika kipindi hiki cha Kombe la Mapinduzi, ambapo kesho ndio itakuwa kidile mwali, mchezo huo utaenda kuanza au mashindano hayo yataenda kufunguliwa siku ya kesho. Lakini mchezo huu wa leo ni kwa ajili ya uzinduzi wa uwanja wa Amani Stadium ambao umeweza kufanyiwa marekebisho makubwa kweli kweli, na kama unavyotazama watu ni wengi wameweza kujitokeza katika maeneo haya na kila mmoja akisubiri nyasi ziko imara zaidi, na hata ukitazama notice board zile za matangazo zinazopita pembeni ziko bora zaidi, na hii unaweza ukasema hata uwanja wa Benjamin William Mkapa hipo imewekwa. Kwa hiyo ni jinsi gani uwanja serikali ya Tanzania ikishirikiana na serikali ya Zanzibar wameweza kufanya marekebisho ya 100%. Kiukweli uwanja umependeza, uwanja umefulika, uwanja unavutia. Mara kwanza uwanja ulikuwa sio wa kutengenezwa mfanano wa duara, lakini kwa hivi sasa uwanja umetengenezwa kwa mfanano wa duara. Kwa jinsi gani serikali imeweza kuweka fedha nyingi kweli kweli katika uwanja huu, na imani katika michuano ya AFCON 2027 ndio itakuwa ni rasmi kwa ajili ya kufanyiwa marekebisho kwa huu uwanja. Gumzo hapa visiwani Zanzibar ni kuhusiana na Kibu Denis Prosper ambaye huyu ni mchezaji wa klabu ya Wekundu Msimbazi Msito Mwitu wana Lunyasi Simba Sports Club, umeweza kumshangilia kwelikweli, na kutokana na ubora na utimamu ambao anaoufanya na uzuri wake anaoonyesha katika pitch, na maana jinsi gani ameweza kuwa kivutio cha watu wengi kweli kweli. Kutoka hapa visiwani Zanzibar ni kuletea matangazo haya kwa ajili ya dakika 45. Mchezo unaenda kuchezwa majira ya saa 2 kamili na saa 2:15 hapo Usiku. Unaweza ukajiuliza kwa nini masaa ya Zanzibari kumekuwa na robo na robo, hukuti huku mchezo unaanza saa 2 kamili, saa 10 kamili, lakini utakuta tu mchezo unaanza saa 2 na robo, saa 10 na robo. Kwa jinsi gani watu wanatoa zile dakika 15 kwa ajili ya ibada. Hii inapelekwa kutokana na utamaduni wenyewe wa Zanzibari vile ambavyo walivyokuwa wamejiwekewa, sio kama kule bara. Mchezo unaanza saa 10 kamili, saa 2 kamili, saa 12 kamili, huku hata kama mchezo ukichezwa majira saa 12 magharibi lazima utakuta dakika 45, dakika 15 ndizo zitakuwa wameweza kuziweka kwa ajili ya kufanya ibada. Ni mchezo wa kirafiki Kilimanjaro Stars dhidi ya Zanzibar Heroes. Mchezo unaenda kutangazwa na kutangazwa mubashara kabisa kupitia tinga namba 1 Ink Media kwa ajili ya kukusogezea matukio yote yanayotokea visiwani Zanzibar, na huu ni mchezo mahususi kwa ajili ya uzinduzi wa uwanja. Ni vita ya wachezaji wanaoweza kufahamiana na kukutana katika vilabu vyao. Kule kuna Faisal Salum Toto, Mudathir Yahya, Mateo Anton na wachezaji wengine, Shahani ambaye pia ni mchezaji mpya wa kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young African. Lakini pia kwa jinsi gani watu wanatoa zile dakika 15 kwa ajili ya ibada. Hii inapelekwa kutokana na utamaduni wenyewe wa Zanzibari vile ambavyo walivyokuwa wamejiwekewa, sio kama kule bara. Mchezo unaanza saa 10 kamili, saa 2 kamili, saa 12 kamili, huku hata kama mchezo ukichezwa majira saa 12 magharibi lazima utakuta dakika 45, dakika 15 ndizo zitakuwa wameweza kuziweka kwa ajili ya kufanya ibada. Ni mchezo wa kirafiki Kilimanjaro Stars dhidi ya Zanzibar Heroes. Mchezo unaenda kutangazwa na kutangazwa mubashara kabisa kupitia tinga namba 1 Ink Media kwa ajili ya kukusogezea matukio yote yanayotokea visiwani Zanzibar, na huu ni mchezo mahususi kwa ajili ya uzinduzi wa uwanja. Ni vita ya wachezaji wanaoweza kufahamiana na kukutana katika vilabu vyao. Kule kuna Faisal Salum Toto, Mudathir Yahya, Mateo Anton na wachezaji wengine, Shahani ambaye pia ni mchezaji mpya wa kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young African. Lakini pia kwa upande wa Kilimanjaro Stars huko kuna Kibu Dennis Prosper, kuna Mzamiru Yassin, Israeli Patrick Mwenda, bila kusahau namuona Abdul Sopu naye pia yupo na wachezaji wengine ambao Haji Mnoga na pia wote hao wapo katika kikosi hiki cha Kilimanjaro Stars. Simon Happygod Msuva naye pia akiongoza jahazi hili la washambuliaji, naye pia yuko hapa. Tusubiri na tungoje kuona nani ambaye atakayezichanga karata zake vizuri. Lakini pia kubwa kuliko kwa Juma Ramadhani Mgunda kuwepo kwenye kikosi cha Kilimanjaro Stars, ambaye yeye ni mkocha wa kikosi hiki cha Kilimanjaro Stars na anaifahamu vizuri wachezaji wa Tanzania. Kwa hiyo kuna kitu ambacho binafsi anacho na atakuja kukionesha dakika 45 za mchezo huu kuanza hapo majira ya saa 2:15 kutoka uwanja wa